Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Lakini unavyojadili ile usiliache.
Naungana na Nsajigwa Senior kama ambavyo umemsikia hapa. Huyu ni mteule, bila kusahau pia Jofu Master, shabiki wa Young Africa, Mandala yuko hapa. Hii ni jeshi la mtu mmoja kama jana tulivyokuwa tukishuhudia, lakini pia tutakuja kuwasikia wengine hapa, akiwepo pia Omari Kisarazo. Ni mashabiki wa Young Africa na Simba leo.
Lile goli mnolijadili.
Ya nataka tuanzie hapo hapo.
Lile goli mnolijadili. Lile goli mara mwisho kafunga Messi kipindi hiko UEFA ipo Barcelona.
Kweli.
Lile goli ukiliangalia lile goli nusu tikitaka nusu kibao.
Kwa hiyo sisi mashabiki wa Madrid, lile la Gareth Bale dhidi ya Liverpool juzi ile kwenye UEFA Champions League final
Yani
Goli la
stage.
lile goli limepigwa nusu tikitaka nusu kibao.
kawaida sana. Hilo goli. Goli la kawaida.
Nusu.
Tikitaka nusu kibao.
Alafu umemfunga nani?
Alafu umefunga Diala kama samaki vile karushwa hivi.
Umeifunga timu gani?
Kama samaki vile karushwa hivi Diala.
Goli la kawaida lile.
Sasa unajua
Ile goli la kawaida sana.
La kaida kwako.
yani
Nimekwambia goli la kawaida sana. Sisi tushafunga magoli zaidi. Mpaka tushafunga mpaka goli la Maradona. Unamkumbuka Mstambwe lile? Au umelisahau? Nyewe mnazungumza goli la jana.
Lile alifungia nani?
shida
Nisikilize, unakumbuka la Tambwe watu walivunja viti?
Alifungia mguu lile.
Alifunga mguu? Chuma ilianzia hapa afu ikaja kutuliza meka huko mwenyewe.
Ninyi kwenye
Kwani huyo Chama akafungia nini?
tafsiri mnasema kwamba ni kafungia mguu.
Chama akafungia nini? Sasa na Tambwe alifungia nini?
Utofauti wa goli hili.
Tambwe alifungia nini?
Ngoja
Mkono.
Jinsi mnasema goli la
Acheni habari hizo, goli la kawaida. Sisi tushafunga magoli zaidi hayo.
Jofu, ngoja nikupe utofauti wa goli
Maradona.
Mimi si ndo nakwambia.
hili, nakupa utofauti wa goli hili na magoli mengine.
Na goli sisi tulifunga sisi mpaka walivunja viti. Yaani rekodi sisi tuliziacha mpaka sasa hivi zipo. Zilivunjwa viti. Ile goli alilofunga Tambwe kama la Maradona kaka.
Inaonekana mmeumia sana.
Yaani kazi hapa watu wametoka na viti. Sasa goli la jana la kawaida sana.
Sasa kwa kupa tofauti wa goli hili na magoli mengine. Kwani ipo tofauti? Hili goli halijaanzia ubora kwenye kufunga tu Chama.
Kwenye setup.
Limeanzia ubora katika assist yake, assist ya kuchop, mtaalamu Mpanzu Gravity, person is a gravity, kaichop, gravity yule mtu hatari.
Hayo yote ya kwake.
Mpanzu Gravity Revolution Football in Tanzania. Kaichop hivi imepaa juu hivi, kaje kashuka. Chama kapia kibao tiktaka ile. Pa! Goli la Ulaya lile. Halijawahi kutokea, ndio goli pekee. Yanga toka azaliwe, toka ianzishwe Yanga hajawahi kufungwa goli kama lile.
Acha bwana.
Limewekwa katika rekodi.
Hajawahi kufunga Simba hajawahi kufunga goli kama lile.
Na leo Yanga leo anakunywa chai.
Amekiri.
Yanga sana anakunywa chai. Yanga sana anakunywa chai leo. Kina wameitana kina kama anakunywa chai. Kama hujui siri nao kupa goli wanaliangalia ndio lile wameweka kwenye TV.
Acha bwana.
Wanaliangalia saa hizi.
Sasa hivi.
Wanarudia wamefungwa fungwa vipi lile goli. Wanadanganya oh pasi ya Okello kumbe wanaliangalia lile goli.
Goli la kawaida sana hilo. Sasa magoli tushafunga sana.
Inaonekana limewauma sana.
Aliwauma.
Nyinyi mlimwacha aliliwauma lile.
Goli kwamba lituma. Lituma hivi sasa goli.
Si mlimwacha msema.
Yaani mimi tungeumia tungefungwa.
Si mlisema mzee.
Ila goli singeumia. Kwa hiyo ndio point 3 ile goli.
Hebu nithibitishie, Chama ni mzee. Chama ni mzee.
Mzee tena mzee wa kupitiliza.
Mzee anapiga tiktak kazi.
Shida sio shida mzee, ana kina nani? Ana kina nani mpaka tikitaka? Yaani sasa Brain umetoka hapa, nisikilize basi.
Achana na kina nani?
Nisikilize. Ule mpira nindondokea akakutana nao, kaweka kambani.
We.
Sasa nyinyi
Ndondokea ameanza kupiga pasi yeye.
mnataka mpe sifa kibao. Sifa ni sifa gani Chama mzee kabisa hapa, ambao mpaka hata sasa hivi sisi Yanga tulimuona ni mzee. Hawezi kucheza na timu kama Yanga Chama bwana yeye.
Mzee hawezi kupiga tiktak vile.
Ameenda kwenye timu sasa ile ndio maana ameenda kwenye timu ndogo.
Sasa wakati Joff Master hapa anaendelea kubishia goli bora ambalo limefungwa jana na Clatous Chota Chama. Nikupe mchongo kwanza wewe mwenyewe Joff Master. Chukua huu mchongo bwana kutoka Infinix Smart 20 kwa wakati huu.
Kabisa. Yeah.
Sasa huu mchongo nakusogezea wewe ambao unatufuatilia pia kwa wakati huu kwamba nina uhakika kabisa kama sio wewe Joff Master basi kuna rafiki yako au mtu wako wa karibu kiujumla kwamba anasumbuliwa na simu.
Kidi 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 kidume huyo.
Sasa kama kuna changamoto ambayo anakutana nayo kwenye issue nzima ya kusumbuliwa na simu kwa wakati huu, mshauri tu kwamba achukue Infinix Smart 20. Sasa kwa nini achukue Infinix Smart 20 kwa wakati huu? Ni kwamba hii imekuja kivingine kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa kujivunia kutoka Infinix Smart 20 ni kwamba ina processor kubwa kabisa ya kisasa MediaTek LG 81, lakini una uwezo wa kufungua apps tofauti tofauti ambazo ukifungua hizo simu haiwezi kustaki. Lakini sio hilo tu ndugu zangu. Miongoni mwa vitu vingine ambavyo unaweza kuvipata kupitia Smart 20 ni kwamba hii ina pure voice call. Hata ungekuwa kwenye kelele kiasi gani, kama jana Mandala alivyokuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Kama jana. Kama jana.
Hii yani ukipigiwa simu bwana, ukiuliza bwana Yanga ameenda wapi kwenye dressing room za nani za uwanja ambazo zipo kikanuni, ama ameenda kwenye nyumba ya jirani.
Mtaa wamevuka mtaa tatu wameenda.
Sasa ukipigiwa simu ile ili watu tupate update, mtu unamsikia kwa usikivu wa kiwango cha juu kabisa. Bwana ameenda nyumba ya jirani bwana.
Kweli mwambie bwana, naweza kukuchukulia hata video hapa. Kwa hiyo unawasiliana naye vizuri kabisa.
Sasa.
Lakini hii simu ni kwamba hata ikidondoka urefu wa mita 1 haiwezi kupasuka kioo.
Yeah. Yeah.
Haiwezi kuharibika. Na miongoni mwa vitu vingine ambavyo unapaswa kuvijua ni kwamba hata ikiingia kwenye maji.
Ndio.
Silikuwa naambiwa kwamba uwanja ule sijui kuna matope sijui nini na nini. Sasa yale matope hayawezi kuonekana matope bila maji.
Matope hapo edit ya.
Kwa hiyo maji lazima yawepo.
Kwa hiyo hiyo simu ina kile kitu inaitwa waterproof.
Of course.
Kitaalamu sasa.
Wewe mtaalamu. Kama Mpanzu umesema ni gravity.
Hilo simu ndio simu zetu. Hiyo inaitwa waterproof phone.
Leo kawa gravity.
Si elimu wewe mdogo wangu na chama tunakimbia.
Leo, leo.
Sasa Infinix hii simu ni kwamba ikiingia kwenye maji au unaitoa unaendelea na shughuli zako kama kawaida.
Leo.
Yaani kama mfano kama sisi tulivyoenda Zanzibar tulivyofunga tukapata sherehe, tukapata furaha.
Sherehe.
Tulienda pale Forodhani kuruka. Kwa hiyo simu uitoe mfukoni.
Of course. Unaingia nayo.
Unaruka nayo tu hivi, unapiga na chini kule kule unachukua video chini ya maji.
Unapiga nayo selfie. Kama kawaida.
Alafu unatoka nayo.
Na nikukumbushe tu kwamba ikitokea ni kwamba hii simu imeharibika ndani ya siku 90 ama nazungumzia ndani ya miezi mitatu, unaweza kuirejesha na wakakutengenezea kabisa bure kabisa kupitia kwa Care. Hii ndio maana tunasema kwamba Smart 20 kusumbuliwa na simu sisi sio shida zetu. Unaweza kutembelea maduka ya hivi karibuni ambayo yamefunguliwa, lakini pia hata yale ya zamani kupitia Infinix wao wenyewe. Jambo la msingi zaidi ni kwamba ukitembelea pia hata kurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram @InfinixMobileTZ, utapata taarifa zaidi na kuweza kufanya manunuzi. Kwa hilo ni jambo la msingi zaidi. Fika dukani, nenda kajipatie hiyo simu.
Mimi nataka nipeleke, nataka nikachukue.
Hilo wewe
Kwa sababu simu yangu sasa inanisumbua.
tukitoka tu hapo bwana, mimi nitakusogeza pale.
So unajua matukio tena, unajua siku hizi sisi tunaishi na mitandao. Kwa hiyo kuwa na simu nzuri na urekodi vizuri na sauti inachukua vizuri, hauna shida kununua vispika vile.
Sasa miongoni mwa michongo mingine ambayo unapaswa kufahamu, hapo jana ukitoa odds ambazo walikuwa wameshazitoa Betika. Leo bwana Jumatatu kuna odds ambazo zimeiva kama ndizi. Sasa soka mkeka wako wakati huu hapa kibingwa kabisa, ili uanze kutengeneza pesa ambayo itakusaidia wiki hii mpya. Kanji bwana yupo tayari kuweza kukupatia pesa. Sasa kubashiri, zama katika tovuti ya www.betika.co.tz au upige nyota 149 nyota 16 alama ya reli uweze kutengeneza mkeka wako kwa sasa. Leo kwenye gemu ambazo Betika wameziweka ikiwepo pia mechi ya Chelsea dhidi ya Nottingham Forest, lakini pia Everton dhidi ya Manchester City, Sevilla dhidi ya Real Sociedad, lakini pia AS Roma dhidi ya Fiorentina. Bashiri kwa akili zaidi, maana pesa ipo wazi wazi kabisa. Soka mkeka wako ambao ukiusuka huu mkeka utengenezee machaguo tofauti tofauti. Kuna mmoja unampa shinde mazima, kuna nyingine unaweka GG, kuna nyingine unaweka over ama under. Sasa baada ya hapo ukiutengeneza ule mkeka, tengeneza katika odds 25 na kuendelea. Kwenye odds 25 na kuendelea, ikitokea timu moja imechana mkeka, mfano leo mashabiki wa mkopo wa Man City, kisa tu Arsenal sichukue ubingwa, ikitokea bahati mbaya mechi hiyo Everton ikachana, yani ikashinda, na odds zile 25 zimesalia pale pale, kitakachofanyika ni kwamba Betika na kupiga na cashback bonus mara 100 ya dau ambalo
Okay.
Acha basi.
umeliweka, umeweka 1000, 10,000, 50,000, ngapi,
Wanafanya mara 100.
Mara 100.
wanafanya mara 100. Hii ni cashback bonus ambayo unaipata kutokea Betika. Nakumbusha tu kuweka pesa kwenye akaunti yako ya Betika rahisi sana. Jambo la msingi zaidi, ingia kwenye menu ya mtandao wako wa pesa, iwe Airtel Money, Halo Pesa, M-Pesa ama Mixx by Yas. Baada ya hapo nenda lipa bili. Namba ya malipo ni 54 54 54. Kumbukumbu namba weka 881. Betika chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa wakati Yanga wanahofia ubora wa Clatous Chota Chama kama ambavyo tumemsikia hapa Geoff Master. Bwana, game ya jana imekuumiza ama umefurahishwa na kile kilichotokea?
Ndio.
Dakika 10 mtu unaongoza chuma 2, afu ghafla tu matokeo yamebadilika.
Mimi binafsi imeniumiza kwa sababu tulitegemea wana Simba, tukiacha ushabiki, tukiacha porojo, kwamba hii game ilikuwa kuna ulazima wa kushinda. Kwa sababu ukimsikiliza hata msemaji wetu Ahmed Ally alisema hii game lazima tushinde ili kuhakikisha tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kama tumetoa sare tuna tofauti wa pointi 5. Siwezi kumaanisha kwamba Yanga kashatangaza ubingwa kwa sababu hii football. Watu wengi wanajipa ubingwa Yanga kwamba sisi mabingwa. Kuna kitu anakisahau kwamba alomsimamisha Simba point sio Yanga. Yaani Yanga mwenyewe kashinda kuchukua pointi kwa Simba.
Simba.
Ndani tafsiri sahihi ni nini? Kwamba zipo timu ambazo zinaweza kukusimamisha na kukupola pointi, wala sio Simba. Hata sisi Simba hatujapoteza pointi, hatujachukua pointi kwa Yanga. Kwa hiyo wanatuharibia au wanatuharibia ubingwa Simba na Yanga, wala sio Yanga wala sio Simba. Ipo timu zipo.
Timu za kumshusha Yanga zipo, na ndio maana nimekwambia
Nani?
Taja.
Yanga sikampita Simba pointi 5. Kwani Yanga kapata alama ngapi kwa Simba mpaka sasa hivi?
Mpaka saizi mbili.
Kifupi hajapeana pointi kwa sababu amechukua na pointi sawa sawa, si ndio? Kwa hiyo Yanga hakupata, hajamshusha Simba wala Simba hajamshusha Yanga. Kwa nini sasa Simba ipo chini? Zipo timu zilizomshusha Simba na timu hizo hizo ambazo zinaenda kumshusha nani? Yanga, na Simba inaenda kutangaza ubingwa kwa timu hizo hizo.
Kwa hiyo unaamini Simba imepanda kiwango mpaka unaamini kwamba Yanga anaweza akadondosha alama huko na Simba akawa bingwa?
Unajua kuna quality ya hizi timu mbili kama unaziangalia kwa umakini. Unajua jana kuna Ahmed Ally kuna kitu akiongea, kama hujamsikiliza kwa makini utamuelewa. Tumecheza michezo mitatu. Katika mitatu hii ukitoa makosa waamuzi, michezo miwili Yanga tumemfunga, mmoja tumesare. Michezo mitatu mfululizo. Mchezo wa kwanza Zanzibar, goli moja limefungwa lile limekataliwa la wazi. Mechi nyingine juzi. Tukudi katika mechi za kawaida, tumecheza michezo mingapi? Mitatu. Mmoja tumemfunga, miwili tumefanya nini? Tumesare. Twende kwenye compare sasa ya ushindani. Katika michezo mitatu, mmoja umefungwa, miwili umesare, timu gani inakuwa ipo beta zaidi ya mwenzake? Kwenye uchambuzi sasa tukija. Mmecheza michezo mitatu.
Chambua, chambua.
Ndio tunachambua sasa michezo mitatu mfululizo. Mmoja umefungwa, miwili mmesare. Timu gani ipo beta zaidi ya mwenzake? Timu iliyoshinda mchezo mmoja, kwa sababu michezo miwili si mmesare, imetoshana nguvu. Mmoja umefungwa. Tafsiri ni nini?
Unahesabu kwenye dakika 90 au mpaka zile mechi?
Yaani nazungumza michezo mitatu tuliocheza.
120 la.
Michezo mitatu yaani michezo mitatu tuliocheza Simba na Yanga, yote mitatu. Mmoja tumeshinda, miwili tumesare. Si ndio?
120 la.
Katika miwili tuliosare kuna mchezo mmoja tulinyimwa goli lakini tulizungumza. Hapo ndo tunakuja kugundua ubora wa Simba, kama Simba na wachezaji bora zaidi tofauti na Yanga msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga alichukua pointi 6 kwa Yanga michezo yote miwili kwa Simba.
Kwa Simba bwana.
Kwa Yanga ameshuka kiwango.
Yaani hapo ndo tunakuja sasa tukikompare Yanga hii na ile Yanga msimu uliopita, kuna utofauti unauona. Msimu uliopita kachukua alama 6 kwa Simba. Msimu huu kashindwa kuchukua hata alama hiyo moja.
Mmoja.
Tafsiri nini? Tafsiri kwamba Yanga imedrop. Na ndio maana nimekwambia.
Sasa kama Yanga amedrop, mbona umeshindwa kumfunga?
Wewe unafunga.
Ndio maana nimekwambia hivi.
Ungemfunga si mechi mbili.
Msimu uliopita Yanga sikatufunga si michezo miwili.
Tuachane na msimu uliopita, tuwazungumzia sasa hizi.
Yaani Blaine
Yaani alama za msimu uliopita huwezi kuzicount sasa hizi obviously.
Ndio.
Tuwazungumzia sasa hizi mnyama sawa, mnataka ubingwa.
Ndio.
Mechi mbili hata kama Yanga amedrop, mbona mmeshindwa kuchukua hizo alama?
Ndio maana nimekwambia Beni, ili tuione, ili nithibitishe, niwaambie wa Tanzania kwamba Yanga kweli imedrop. Na lazima tukompare Yanga hii na Yanga iliyopita. Msimu uliopita Yanga katufunga michezo yote miwili, lakini msimu huu Yanga kashindwa kuchukua alama kwetu, lakini kuna mchezo pia tumemfunga msimu huu. Yaani huu mwaka huu.
Twende kwenye ligi.
Twende kwenye pointi ya msingi. Huu mwaka Yanga sisi hajatufunga, huu mwaka sisi tumemfunga, umeelewa vizuri.
tupo kwenye ligi Mandala.
Ila kwenye matumaini ya ubingwa, kwa nini Yanga wanampa asilimia kubwa? Kwa sababu tayari Yanga anaongoza na alama ngapi mbele?
Blaine.
Alama 5.
Mandala. Bado kwenye tathmini yako kijikita kwa Yanga. Yanga wenyewe pia kwenye tathmini yao ambao waliitoa, of course walikiri kwamba kuna changamoto ambazo zimetokea.
Ngawa jamii mwenyewe simekufunga. Au unatuambia umemfunga mangapi?
Umenielewa?
Ndio.
Lakini bado hata kama Yanga ameshuka kiwango, lakini yeye ni better team kuliko ninyi.
Nisikilize Ben, kuna kitu nataka nikueleweshe hapo.
Msimamo si unazungumza pale? Timu gani imefunga magoli mengi zaidi?
Kuna kitu nataka nikueleweshe hapo hapo utanielewa.
Nijibu, timu gani imefunga magoli mengi ligi kuu bara?
Nisikilize sasa, kuna kitu nataka nikueleweshe hapa Ben. Hapo kuna kitu nataka nikueleweshe hapa hapo. Hivi Yanga hajachukua pointi sisi kwetu. Ila sisi kuna sehemu tumepoteza pointi.
Amechukua moja.
Na sisi tumechukua moja kwake. Kwa hiyo tupo sawa.
Mechi ya kwanza na pili moja, jumla mbili.
Wote moja moja, ipo si hesabu.
Mmegawana.
Ila kwa nini Yanga katuzidi pointi? Sisi kuna sehemu tumedondosha pointi sio kwa Yanga. Hizo sehemu hizo timu zote tushamalizana nje ndani, lakini Yanga bado hajamalizana nazo. Sisi tumepoteza pointi kwa Azam na TRA. Tushamalizana nje ndani. Yanga bado hajamalizana na TRA.
Yale yanakuja wapi?
Yanga hajamalizana bado na nani? Na Azam, ambao ndio sehemu sisi tumeangusha nini? Pointi. Kwa hiyo na ndio mimi hata speech yangu ya jana nimeweka uhakika Yanga anaenda kupoteza pointi kwa Azam, Yanga anaenda kupoteza pointi kwa Chobwedo.
Shinda wewe, shinda wewe.
Adui muombe njaa. Eti shinda wewe.
Ndio wewe tungangania.
Yaani unamtegemea Azam akukabie.
Afu Blaine nataka nimkumbushe. Mandala akisema amenifunga mechi moja. Mimi mwenyewe nimemfunga ngao jamii, simemfunga huyu.
Kwa huu msimu.
Kwa msimu nimemfunga ngao jamii. Sasa anaposema kwamba yeye kanifunga mechi tatu kanifunga moja. Mimi mwenyewe nimekufunga ngao jamii. Ukisema Yanga kwamba umenifunga, huo ni uongo. Wewe weka takwimu. Sasa hivi Yanga nailinganisha Yanga, yani huyu ana complain Yanga msimu uliopita na hapo tena achambui kwa Simba.
Nimekwambia michezo mitatu mfululizo.
Yaani anachambua Yanga moja, Yanga msimu uliopita na Yanga hii. So anaichambua kwa Simba, yani anachambua Yanga moja kwa wakati mmoja kwamba Yanga iliyopita na Yanga hii. Yaani bado yani unailinganisha Yanga kwa Yanga, sio kwa Simba. Mimi nilichokuelewa.
Umesikia Jefu? Jefu wangu onyeshe kitu.
Tunaposema umeona Simba, mimi ukiniambia niichambue sasa hivi.
Ichambue.
Simba ya msimu na Simba ya msimu uliopita. Mimi nakwambia Simba ya msimu uliopita ilikuwa na quality kuliko msimu huu. Ukiniambia nichambue.
Kuliko saizi
Kwa nini? Nakupa sababu. Lazima ukompare Simba hii na Simba ile.
iliyopita.
Na Yanga tuione ubora wake, sema ongelea mwaka huu na mwaka uliopita. Simba msimu uliopita ilikuwa na quality. Kwa nini? Kwa sababu Simba msimu uliopita imecheza fainali ya CAF. Pia Simba msimu uliopita tumepoteza ubingwa mechi ya mwisho. Ya mwisho wa ligi Simba na Yanga tumepoteza nini? Ubingwa. Inamaanisha ile mechi ya mwisho tungefunga Yanga tungekuwa mabingwa. Lakini utofauti upo wapi? Kuna utofauti wa kikosi. Unajua hata wachambuzi hawa hawezi kuelewa kwa kitu. Mimi natumia elimu za uchambuzi. Hapo elimu tena. Umeelewa?
Hata timu imecheza shirikisho finali.
Nampa elimu.
Tupe madini.
Nampa elimu.
Unampa elimu msajili.
Msajigwa. Kuna utofauti wa kikosi bora, kuna utofauti na wachezaji quality. Simba msimu huu ina wachezaji quality ila tuna kikosi bora. Simba msimu uliopita tulikuwa tuna wachezaji wa kawaida ila tulikuwa tuna kikosi bora. Na ndio maana Simba msimu uliopita kwa tunacheza kwa performance kubwa. Kikosi bora kinaundwa na nini? Na kocha, wachezaji kwa juhudi zao uwanjani. Msimu huu tuna wachezaji wenye quality kweli, lakini hatuna kikosi bora cha kufanya maamuzi ya matokeo uwanjani. Ndio tofauti mkubwa wa Simba hii na msimu uliopita.
Sasa kama ndo hivyo, swala la ubingwa kwako usisahau.
Ubingwa upo. Ubingwa upo.
Msikilize hapa Ahmed Ally, meneja wa habari na mahusiano wa kikosi cha Simba. Yeye kwa upande wake anakiri kabisa kwamba matokeo sio rafiki zaidi kwa upande wao, lakini wanajivunia zaidi kwa kuwa kuna improvement chanya juu ya kikosi chao, kwa kuwa Yanga saizi akienda uwanjani kucheza dhidi yao hawi na uhakika kwamba hapa mimi naenda kushinda, ila zaidi anaamini ni game ambayo ni 50 kwa 50, lakini akasisitiza kila mtu apite njia yake, wakutane kuna kombe la TFF. Huyo hapa.
Kumbukeni ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba, tulikuwa wateja huko nyuma, tulikuwa tunaburuzwa kadri wanavyotaka wao, wanakuja kwenye mechi wakiwa na uhakika wa ushindi, lakini msimu huu imekuwa ni tofauti kabisa. Mechi zote mbili wameshuhudia hata wao wenyewe ya kwamba Simba hii ina mabadiliko makubwa. Hivi sasa wakikaa kuizungumzia Simba, wanaizungumzia timu kwa ambayo inawatishia maisha kwa upande wao. Wanapokaa kuizungumzia Simba, wanazungumza kwa heshima na adabu na uoga ndani yake, kwa sababu katika mechi zote mbili za ligi kuu ya NBC ni wao ndio ambao wameponea chupuchupu, na kama si makosa ya mwamuzi na kama si makosa ambayo yamefanyika hii leo, Nyama alikuwa anaondoka na alama 6 ndani ya ligi kuu ya NBC msimu huu. Kwa sisi tuna pande zote mbili, tunajilaumu ya kwamba tumekosa ushindi, lakini vile vile tunajipongeza kwa timu yetu kuongezeka ubora, na sasa mara zote mbili wameponea chupuchupu na mara moja tumewafunga kwenye fainali la kombe ya Muungano. Kwa sisi we are very proud na timu yetu. Ligi kuu ya NBC tumemalizana, tunasubiriana kwenye kombe la shirikisho la CRD. Hizo ndio mechi zetu ambazo hazinaga sare.
Yes, meneja wa habari na mahusiano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally akibainisha kiujumla tathmini ya timu yao kwa performance ambayo wameionyesha hapo jana dhidi ya Mwananchi Young Africa. Dakika 10 za mwanzo wamepata magoli, lakini kilichofuata baada ya hapo ni story tofauti kabisa. Kevo, moja niliona kama sio post yako pia na comment ambayo inamuhusu Israel Patrick Mwenda, ni kama iliwachanganya hivi dakika za mwanzo zile, na mchezaji mwenyewe amekiri kwamba hakuwa kwenye kiwango bora na akakiri kwamba atahitaji kubadilika kufanya vizuri zaidi.
Naam.
Nimependa reaction ya mashabiki. Ni reaction ambayo imeonekana kuwa chanya. Imekuwa chanya baada ya draw, kwamba mmesuuzwa baada ya pale, ama hata mngepoteza mngebaki vile.
Hapana, ndo utaratibu wetu mashabiki wa Young Africans. Tumepoteza kombe la Muungano kwa individual mistake ya Edmund John na ukuona leo Msakama.
Ya Edmund John.
Kwa hata kama matokeo yangebaki vile vile, bado ingekuwa tu ni part ya mchezo na kijana tungeweza kumpa moyo kuendelea na mechi nyingine. Kwa sababu utamlaumu Israel Mwenda kwenye mchezo mmoja, lakini michezo mitatu nyuma Israel alikuwa yuko vizuri.
Kafanya vizuri
Ukimtoa Alan Okello ukamtoa na Duke Abuya, top assist kwenye timu ni Israel, ana assist 4 kwenye ligi. Sasa unasema vipi huyu mchezaji ni mbaya kwa sababu tu amefanya mistake kwenye mechi kubwa, tena mbele anakutana na wachezaji wakubwa ambao sio kama kwenye timu ndogo?
kubwa of course.
Kwa hiyo nadhani ni mistake za kawaida zishamtokea Hussein Kazi, kamzawadia goli Stefan Aziz Ki, Kevin Kijiri amejiweka mpira wenyewe kwenye goli.
Ishatokea Kevin Kijiri.
Kwa hiyo ni namna sasa hawa mashabiki wanapokea vipi. Sisi Yanga tunavyoli address jambo na kosa la mchezaji ni quite difference na Simba wanavyoli address.
Mistake. Yes.
Yeah, huo ndio utofauti wetu sisi Yanga.
Hivi hao ndo wamempoteza Chasambi eh?
Kazi mwenyewe Kijili.
Chasambi, Kazi, Kijiri ndo saizi hata sijui kwa Mkombe City nimesikia saizi.
Kazi Kijili pale kashaondoka. Na yes nadhani.
Lakini sio ubora tu umefanya wakae benchi. Ama ndo amehukumiwa kisa matukio.
Matukio kwa sababu mpaka Hussein Kazi anaenda na Mungo. Ameaminiwa lini na Simba baada ya kumpa Aziz Ki goli? Kevin Kijiri tokea amejifunga amecheza dakika ngapi? Kama zinafika dakika 30 baada ya kujifunga kwenye mechi zote ambazo alizoingia.
Kujifunga. Ndo hivi ndo ile movie ya faulo ya Chama.
Hakuna.
Yaani hadi mechi zile za FA ndogo ndogo alikuwa hachezi.
Yes. Hajacheza.
Kwa hiyo inaonekana ni matukio ambayo yakitokea upande wa pili wachezaji wanapotezwa kabisa kwenye uso wa mpira.
Apewi. Ila ninyi mnajua namna ya kuyahandle.
Lakini sisi tunajua namna ya kuyaendo na kuendo pressure ndogo ndogo na kuendelea na mechi zinazokuja.
Yeah, ndio.
Kama hivyo tungekuwa ni watu wa pressure, Prince Dube angeshaomba mwenyewe aondoke Yanga. Kuna kipindi Prince Dube alikuwa anapitia yeye na goli na afungi, na bado sisi tukawa naye tutashindwa kuwa na Israel ambaye amepoteza mpira katika uwanja wenye matope wa namna ile. Sisi bado tuko na Israel na bado tunaamini mchezaji mzuri.
Ni reaction ya Simba jana. Nimekumbuka kipindi ambacho mnapoteza mechi goli 2-0. Inonga na Dennis.
Kibu Dennis.
Kuna pasi ilipigwa kwenda kwa Aucho, Aucho kapoteza ile nafasi, Simba wamewini, Kibu kacheza na nyavu. Jana vivyo hivyo pressing imefanyika, usahihi wa pasi umekosekana kwa Israel Mwenda, watu wameenda kuadhibu pia vivyo hivyo. Lakini reaction ya timu, mmekuwa baadhi ya mashabiki wanalaumu mbinu za kocha, sabu zake nini. Nikikwambia utoe credit kwa kocha jana kwenye sabu, alipatia kiasi gani? Ama kulikuwa kuna mistake pia kuanzia kwenye line up kutokana na kiwango cha Yao Kouassi hicho kionyesha Zanzibar?
Mimi sio muumini sana kwenye eneo la coaching kwa sababu sina taaluma ya ukochi. Lakini kwa kocha alivyokuja na approach yake kipindi cha pili, alijua kabisa Damaru anafika mguuni. Huyu unaweza ukamuingiza pale kabla ya dakika 60 akala umeme. Akaona na Iza leo yuko na game mbaya, mashabiki wanamlalamikia uwanjani. Hata kama tutapoteza mchezo, mashabiki hawatanielewa kwa nini kijana bado yuko uwanjani. Kwa hiyo ni substitution nyingine ambazo alizifanya ambazo zikaenda kuongeza mwanga. Yao Kouassi dakika alizozicheza 45 ni dakika bora kuliko fullback yoyote wa upande wa Simba na Yanga yoyote ule kwenye mchezo wa jana. Amezuia hatari.
Dakika 45
Dakika 45 za Yao Kouassi ni bora kuliko fullback yoyote kwenye mchezo wa jana, au upande wa Simba au upande wa Yanga.
jana.
Ana react matendo kwa usahihi, kwa haraka, specific time at the right place. Anapanda, anashuka. Yaani unaweza ukajikuta katika mchezaji aliondoa hatari nyingi za Simba kwenda kushambulia lango la Yanga, anaweza akawepo Yao Kouassi kwenye top 3.
Ndani ya dakika 2 alikuwa na cross mbili
Kwenye mchezaji pia ambaye ameongoza kupeleka mashambulizi kwenye lango la Simba, kwenye top 3 huwezi ukamtoa Yao Kouassi. Kwa hiyo Yao Kouassi is back, na huyo ndo Yao Kouassi, class is permanent, form is temporary. Anaweza akapotea hapa katikati kwa injury za hapa na pale, lakini anaporudi unaona kabisa kuna mchezaji ambaye amepevuka wa daraja kubwa. Na jana tulipewa somo la kujitutumua na kucheza mpira wa asilia wa kuzaliwa.
wa kuzaliwa
Wa kujitutumua tuliwaona ndani ya dakika 90, alafu Yao Kouassi wa modern football tulimuona ndani ya dakika 45. Hata hao wa kujitutumua wanaweza wakakiri leo wakakwambia Yao Kouassi alikuwa na mechi nzuri kwa dakika 45 kuliko wao kwa dakika 90 zote.
Zilizotokea jana. Chama, umemtemu kama nani jana?
Chama ni dikteta.
Dikteta. Kwa nini dikteta Chama?
Chama anapokuja kwenye timu ambayo haina benchi la ufundi lililokuwa thabiti, Chama anacheza dakika zote za kama ni 400.
Lakini ni sehemu ambayo alikuwa hastahili kuingia.
Lakini kwa eji ya Chama unampa dakika 45 tu, anacheza zake, anaondoka, analeta kina Chasambi, kina Maurice Abraham.
Zinatosha. Lakini energy jana ameonyesha kubwa.
Lakini sasa anapokuwepo kwenye timu ambazo benchi la ufundi sio strong lenye kufanya maamuzi, lazima Chama aingie kwenye mfumo wake.
Kwa hiyo wanakuwa under control.
Ameshaingia kwenye mfumo wa Chama. Nani yule kocha wa Simba aliyetimuliwa yule?
Nani wanamzungumzia yupi?
Ni nani alikuwa yule? Kishingo yule, akaja Steven nani alikuwa nani yule?
Kuna Benchika,
Robertinho.
Robertinho.
Yaani ukiwa kocha wa Simba kama Chama yupo kwenye kikosi cha Simba, tayari wewe una wachezaji pungufu katika kiwanja ni 10 ambao wanakusikiliza. Chama inabidi afanye anachokitaka mpaka aombe hesabu mwenyewe. Kwa hiyo huo ndio udikteta ambao ulikuwa unauongelea.
Lakini jana simuona goli alilolifunga na ameasisti.
Limesaidia nini? Limesaidia nini?
Si alama moja hata umeokota.
Alama ipi?
Hiyo moja aliokota kwenu.
Magoli ya Chama yalikuwa anaipa Simba alama 3. Kwa hiyo kukosa Simba alama 3, it's obvious ni useless goal. Ushasikia useless goal? Goli alilofunga Chama kama ndo ingekuwa 2-1, alafu yeye ndo akawa mamnyeto vile kupiga 2-2. Saizi nchi nzima Clatous Chota Chama. Lakini sasa ni magoli yake ambayo yani hayana faida. Unaongoza 2-0. Na mimi nimekuja kugundua hii timu ya Simba haipendi kumuona mzee wangu Mangungu yuko kwenye comfort zone.
Kwa nini?
Zile dakika 10 za mwanzo ni kama stori za Mangungu zilikuwa zinaondoka.
Za mwanzo.
Na kama sio ukatili wa Prince Dube, kama sio ukatili wa Depu kwenye zile kosa kosa za mwishoni na kina Allan Okello, Mzee wangu alichofanywa kwenye mechi ya Esperance de Tunis na Simba kwa Mkapa, alikuwa anafanywa kesho Kunduchi, jana Kunduchi, kwa sababu mechi ikiisha Mbweni sifujo hawezi kufanya.
Kingetokea jana.
Walikuwa wanaenda Kunduchi.
Lakini
Na cha mwisho cha kumalizia, walikuwa wanatamba. Oh, uwanja Yanga waje geto, lakini nimekuja kugundua Yanga ndo timu imara kweli kweli kucheza kwenye matope. Na nimegundua Max ana ubora mkubwa sana kwenye matope kuliko hata kwenye pichi ambayo iko vizuri. Na tunawaomba JKT kwenye mchezo wetu wa FA ambao watacheza nyumbani kwao pale Meja Isamuhyo, hata ikiwa kipindi cha kiangazi, wafungulie koki zote za jeshini uwanjani, wachukue wale kuruti waje wafanye depo hata siku mbili pale, tukute uwanja una matope.
Una matope.
Na goli la Mwamnyeto kuliona lile goli Rushaina analizuia kwenye uwanja ambao hauna matope.
Niliona.
Matope wamewaponza wao wenyewe.
Sawa, inawezekana alama mmeipata kisa mlienda dressing room nyumba ya mtu.
Wao walijikuta watu wa jeshi, Yanga anakuja jeshini, Yanga sijui ana chumba cha kubadilishia nguo.
Mtaogopa.
Tukawaambia tulieni, hata jeshini kuna military police. Kwa hiyo sisi jana tulichokifanya pale Mbweni, sisi ndo tulikuwa ndo military police, hao wengine walikuwa ni askari askari wa kawaida tu.
Kwa mwenye nyumba alienda wapi sasa?
Mwenye nyumba, afisa mwenye nyumba huwezi amini ni Simba lialia.
Acha bwana wewe.
Mwenye nyumba Simba lialia hadi ana kadi za zamani zile za kina nanili, za kina nani ule, kina Azim Dewji kabla hajaondoka Simba.
Kwa hiyo mwenye nyumba
Ana kadi ya wanachama wa Simba, lakini sasa Simba hawezi kuzungumza na watu. Siku moja jeshini Yanga ashapata jirani, ashapata mwenyeji wake kabisa kumpokea.
Kwa hiyo jirani nyinyi mlompata jana ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba, lakini sasa aliona madharau tokea Simba wamehamia pale.
Alowakabidhi nyumba ninyi itumike kama dressing room.
Takriban sasa hizi wana mwezi wa 5 wako pale. Waje hata kumgongea, kumuomba maji ya kunywa. Kwa hiyo sisi tumepita naye shwa kama tulivyopita na kina Mchome na kina nani.
Tunaenda break, itarejea hapa, lakini nikupe mchongo kutoka Infinix Smart 20 ni kwamba na uhakika kabisa kama sio wewe basi rafiki yako ana changamoto ya simu. Sasa mwambie tu kwamba Infinix Smart 20 wakati huu hapa ipo kwa ajili yako, ina sifa kede.